Limejaza kweli. Umogo utakaotoka hapa nakula wiki 2. Yeah. Hey, toba ya Rabbi, mazao yangu yanazidi kudumaa. Natumia mbolea za asili lakini wapi, hazinisaidii. Mungu nisaidie, nitakufa na njaa mwaka huu.
Mkojani kwema? Vipi, mbona unaongea peke yako jirani yangu?
Mama Juma, haya mazao yangu yamenichosha. Natumia gharama na nguvu kutafuta samadi kuweka shambani kwangu, lakini sioni matokeo.
Mkojani, usijidhurumu mavuno. Hilo shamba limechoka, huwezi kupata mavuno mengi. Nenda kajiandikishe kwenye daftari la mkulima, upate mbolea kwa bei ya ruzuku na uitumie vizuri. Utavuna mazao yenye ubora kama mimi. Si unaona?
Hizo mbolea za ruzuku ndio hizo za kisasa eh?
Ndiyo.
Subiri kwanza. Hizo mbolea nasikia zinaharibu udongo. Siwezi kuzitumia mie. Hapana. Hapana.
Yaani wewe Mkojani na ujanja wako wote huo, lakini bado una mambo ya kizamani sana wewe. Mbolea za kisasa zina faida kubwa sana. Twende kwa afisa ya kilimo wetu akakuelimishe. Mambo ni mengi, muda mchache. Nifuate Mkojani.
Kilimo ni mbolea, ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea. Kilimo ni mbolea, mbolea bora kwa wakulima wote. Matumizi sahihi ya mbolea ongeza virutubisho muhimu ambavyo mara nyingi hukosekana kwenye udongo. Hey, kwa kuongeza virutubisho hivi katika kiasi sahihi, mbolea bora huboresha maendeleo ya mizizi na kuongeza.
Mama Juma, Mzee Mkojani, shikamooni.
Marahaba baba.
Marahaba.
Wakulima wangu leo naona mmenitembelea. Karibuni niwahudumie.
Afisa ugani, nimemleta Mkojani umuelimishe kuhusu mbolea kama ulivyonielimisha mimi. Nimemkuta analalamika shamba lake halitoi mavuno mazuri. Anatumia mbolea ya samadi. Kisa na maana eti mbolea za kisasa zinaharibu udongo.
Bwana Mkojani, nikutoe wasiwasi. Mbolea zote ni salama iwapo utazitumia na kuzingatia kanuni zake. Kwanza nikushauri upime afya ya udongo kwenye shamba lako ili tujue virutubisho vilivyopo na vilivyopungua. Majibu ya udongo yatatuongoza ni aina gani ya mbolea ya kutumia shambani kwako, itumike kwa kiasi gani, itumike kwa kipimo gani na mazao gani.
Kwa hiyo mtaalamu, mimi ambaye ninatumia mbolea za samadi nakosea wapi?
Mbolea zote za asili zina utaratibu wake wa kuziandaa na kuzitumia ili ziweze kuleta matokeo mazuri wakati wa mavuno. Lakini kwa nini utumie muda mwingi na gharama kutafuta mbolea za asili wakati serikali imeweka ruzuku ya mbolea ili wakulima mnufaike?
Hiyo ruzuku ya mbolea naipataje? Mama Juma ameniambia shambani kwake anatumia hizo mbolea na anavuna vizuri. Kama unavyoona, kapu lake limejaa mazao yanayovutia.
Mama Juma yuko sahihi kwa sababu ni miongoni mwa wakulima wangu walionufaika na mbolea ya ruzuku kutoka serikalini. Alikuja kuomba ushauri baada ya kuona havuni vizuri. Nikampa elimu na akaitumia vizuri sana. Na kesho njoo ofisini kwa mtendaji ujisajili katika mfumo wa mbolea ya ruzuku uanze kunufaika. Mimi nitakuelekeza namna bora ya kutumia mbolea ili uweze kupata mavuno ya kutosha.
Oho, kesho mbali mtaalamu. Linalowezekana leo lisingoje kesho. Mie nataka unielekeze sasa hivi. Wewe nielekeze sasa hivi kabla hata sijaenda huko ofisini kwenda kujisajili kwenye mfumo wa mbolea ya ruzuku.
Samahani jamani, ngoja niwaishe mavuno yangu sokoni. Tutaonana kesho kwa mtendaji. Nitakuja kuuisha taarifa zangu kwenye mfumo wa mbolea ya ruzuku ili nijiandae na msimu ujao wa kilimo.
Basi Mama Juma, wewe nenda, mimi nitabaki na mzee Mkojani ili niweze kumpatia elimu zaidi.
Wewe leo uko kwenye kuuza, usinisahau mwenzangu.
Ngoja jamani, mzee Mkojani
Hapo utakachokipata tukupeshane.
hivi hivi taratibu. Sikuachi mzee Mkojani, sio na wasiwasi.
Eti wala unipate pate ya kahawa.
Hamna shida.
Haya. Mwenzangu kapata kweli.
Mpaka una roho ya choyo.
Mzee Mkojani, samahani, subiri dakika moja.
Na kuongeza afya ya mimea kwa ujumla, hivyo kusababisha mazao kuwa mengi shambani, shambani.
Haya mtaalamu, endelea kunielimisha na kusikiliza.
Ili uweze kuongeza mavuno, inatakiwa ufuate kanuni bora za kilimo, ikiwemo matumizi sahihi ya mbolea. Mbolea ni chakula cha mmea. Ili mmea wako unufaike na mbolea unayotumia, inabidi uzingatie mambo manne muhimu. Moja, uchaguzi wa mbolea sahihi. Hapa inatakiwa kutumia kutokana na matokeo ya afya ya udongo shambani. Mbili, wakati sahihi wa kutumia mbolea. Unatakiwa kutumia mbolea wakati unaofaa. Mfano, mbolea ya kupandia hutumika wakati wa kupanda. Mbolea ya kukuzia itatumika wakati wa kukuzia, na mbolea ya kubebeshea au kuzalishia itatumika wakati mmea wako unajiandaa kuzalisha. Na usitumie mbolea kwa kumwiga mkulima mwingine. Tatu, kipimo sahihi cha mbolea. Upimaji wa mbolea unapaswa kuzingatiwa kwa maelekezo uliopewa na mtaalamu wa kilimo au muuzaji wa mbolea aliopata mafunzo ya biashara ya mbolea kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Usizidishe kipimo wala kupunguza, kwa sababu huwezi kupata matokeo mazuri shambani. Namba 4, wakati wa kuweka mbolea. Unapaswa kuzingatia sehemu sahihi ya kuweka mbolea kwenye mmea wako. Hii husaidia mmea kuchukua virutubisho kwa ajili ya ukuaji.
No, basi basi mtaalamu, inatosha. Nimeelewa na umenisaidia sana. Nilikuwa najidhurumu mavuno kwa kukosa elimu. Sasa nitajisajili katika mfumo wa mbolea ya ruzuku na nitawaelimisha wakulima wenzangu tunufaike pamoja. Mbolea ruzuku, utamu utamu.
Kilimo ni mbolea, mbolea bora kwa wakulima wote. Matumizi sahihi ya mbolea.
Angalia sasa Mkojani, mazao yako yanavyokuwa vizuri.
Jambo muhimu sasa ni kuzingatia elimu uliyoipata ndugu yangu.
Kweli kabisa. Asanteni sana kwa kunipa elimu. Kuanzia sasa nitakuwa balozi wa matumizi sahihi ya mbolea. Tena naomba mwanze kuniita balozi wa mbolea, au vipi jamani?
Hamna shida.
Aisi, jamani, naomba niwakatie kakandizi walau mkachemshe mnywe chai.
Bwana Mkojani, hii ndizi bado haijakomaa. Acha ikomae kwanza, tutakuja kuchukua.
Jamani, mkawaambia wakulima wote sasa kwa kilimo ni mbolea. Tuache ujuaji, tunapoteza nguvu nyingi, tunapata mazao kidogo kwa kukosa kutumia mbolea iliyo sahihi. Mie na mbolea jamani.
Matumizi sahihi ya mbolea huongeza virutubisho muhimu ambavyo mara nyingi hukosekana kwenye udongo. Hey, kwa kuongeza virutubisho hivi katika kiasi sahihi.
Kaka, kaka, nina wasiwasi sana na hizi mbolea za kisasa.
Sio wewe tu, hata mimi pia.
Vijana, hamjambo?
Hatujambo.
Tujambo, shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba. Wakulima wenzangu, mimi pia nilikuwa na wasiwasi kuhusu mbolea za kisasa. Baada ya kupata ushauri kutoka kwa afisa kilimo wetu, nikapima udongo shambani, nikajisajili kwenye mfumo wa mbolea ya ruzuku. Tena nikaanza kutumia mbolea ya kisasa. Jamani, nimeona faida yake. Mimea yangu inastawi vizuri na tena nina uhakika wa kuongeza mavuno.
Kweli mzee Mkojani? Sasa tutampata wapi mtaalamu wa kilimo?
Jamani, maafisa kilimo wapo kuanzia ngazi ya kata. Nenda ofisi ya mtendaji wa kata, utakutana na afisa kilimo, umwelekeze changamoto zako na atakupa elimu. Jamani, tuwatumie vizuri wataalamu wetu wa kilimo. Serikali imeleta wataalamu wa kutosha kwa ajili ya kuja kutuhudumia sie wakulima. Usisubiri afisa kilimo akutafute, tuwape ushirikiano ili tunufaike. Ndugu zangu wakulima, sasa ni wakati wa kubadilika. Tuache kulima kwa mazoea, tutumie mbolea sahihi kwa wakati sahihi, kwa kipimo sahihi kulingana na maelekezo ya wataalamu wetu. Na tena tukumbuke kupima afya ya udongo shambani Ili tuweze kujua aina ya virutubisho vilivyopungua. Itatusaidia kupata mwongozo wa aina ya mbolea tunaotakiwa kuitumia. Na jambo la mwisho, wakulima wenzangu, twendeni tukajisajili katika daftari la wakulima katika ofisi za watendaji wetu wa kata. Kilimo Kilimo!
Ni mbolea! Ni mbolea!
Ungana nasi katika kampeni hii kuhamasisha wakulima kutumia mbolea kwa usahihi ili kuongeza mavuno. Kwa maoni na ushauri au swali kuhusu mbolea, piga simu bure huduma kwa wateja, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, TFRA 0733800200. Fuatilia mitandao ya kijamii ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, TFRA, kwa taarifa zaidi.
Kilimo ni mbolea, mbolea bora kwa wakulima wote. Kwa wakulima wote sikia. Kilimo ni mbolea, ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea. Kilimo ni mbolea, mbolea bora kwa wakulima wote. Matumizi sahihi ya mbolea huongeza virutubisho muhimu ambavyo mara nyingi hukosekana kwenye udongo.